Mungu awabariki sana na awape neema zote kwenu nyinyi ndugu zangu. Vile vile nawashukuru sana wazee wa kitongoji chetu cha Mwanabwito. Tumekuwa wote bega kwa bega katika mchakato mzima wa kuhakikisha ya kwamba tunapata viongozi na safu ambayo itatuongoza katika kipindi cha miaka 5. Vile vile nawapongeze sana wakina mama. Nani kama mama? Wakina mama mmeshikamana bega kwa bega kuhakikisha ya kwamba Mwamba kama Mwamba anakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wilaya. Sina cha kuwalipa wamama zaidi ya kuambia asanteni sana, na jambo letu tutalifanya wote, wanachama wote 399 siku ya mwezi wa 7 tarehe 30. Basi tutawasiliana na uongozi wetu hapa juu, tutajua namna gani tunakutana wote viongozi ngazi ya juu ili tuweze kuongea machache yetu. Pamoja na hiyo shukrani, pia napenda kutoa nasaha zangu katika upande mzima wa ukanda. Chama chetu kinakabiliwa sana swala zima la ukanda. Jamani, zama zimebadilika sasa hivi. Tuko karne ya 21, tunaingia karne ya 22. Sisi sote ni Watanzania, sisi sote ni wana CCM. Tukianza kuonyeshana vidole kwamba huyu Mahmudu Msukuma, huyu Shabani Mdengereko, hatutakijenga chama, tutakibomoa chama chetu. Sisi tushikamane kama watu wa Mwanabwito, tushikamane kama Watanzania, tutaona chama chetu kikiendelea kusonga mbele. Kwa hiyo katika uchaguzi wetu huu tumejifunza mambo haya ya ukanda. Hebu tuyazike sasa, tusimame pamoja, tukijenge chama chetu. Tuachane na masuala hayo. Inafika stage hata upande wa kadi za Chama cha Mapinduzi zinafika, wewe katibu unazificha, unamwita Shabani kwa sababu ana undugu na mimi, atanipigia kula, BCC mpi. Hii imepitwa na wakati. Hebu kadi zikija, bwana Tupa, ziwekwe mezani, watangaziwe, jamani, mwenye buku 200 aje achukue kadi. Sawa, hizi ni zama za uwazi. Kwa hiyo nawaahidi sana katika nafasi hii mlionipa, uwazi na ushirikishwaji wa ana kwa ana, mtu kwa mtu, utakuwa ni kipaumbele changu sana katika uongozi huu ambao nyinyi mmekabidhi. Zama za kufichana fichana zimepitwa na wakati. Tubadilike, tuendane na sasa mambo yanavyokwenda. Vile vile sisi wanachama, chama ili kiwe chama lazima kizae wanachama wapya. Tena miaka nenda miaka rudi, kwamba mwanachama mwenzetu ni mama Makubi, mwanachama mwenzetu ni mzee Bisi, ni mzee Pasi, miaka nenda miaka rudi. Hapana, sisi tunataka tushikamane. Wale wakina Saidi Pembe, muda wa kuwazika umefika, tuwapoteze, kibakie Chama cha Mapinduzi hapa kwetu tu kama chama chetu. Sawa jamani, ili wapinzani wakipita watuogope. Hebu tuwashawishi watu wetu wajiunge na chama chetu ili chama chetu kikue. Angalau ndani ya miaka 5 tunapotoka hapa tuseme jamani, tulituchagua, sasa tunaondoka leo hii na wanachama wako 500. Hata nyinyi mtasema jamani, kweli hawa tulichagua watu, lakini umeingia wanachama 200, umetoka wanachama wako 200 hao hao, inakuwa ni kazi bure tu. Maana ili ufanye kazi wayaone watu matokeo. Sawa. Sasa unapokuwa katibu wa tawi, mwenyekiti wa tawi, mjumbe wa tawi, basi uwe chachu cha kuleta wanachama wapya katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tuko pamoja jamani? CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ya kwangu machache, asante. Ya kwangu machache ndiyo hayo ambayo nimependa nishare na nyinyi. Tuvunje makundi yetu, turudi pamoja,